Najua mnashangaa leo narekodia hapa because I have to record all this, I have to analyze all this and I have to sleep at the same time. So guys, sijui kama unaona vitu zinaendelea. Nani aliwatch video za Riaga? Nani alianzana na Riaga from Mombasa to Nairobi to Kisumu? Ni nani? Kama uko hapa mkono juu. So guys, I don't know what the hell is happening, but I'm praying God for that man. He's a man of God and I'm praying that everything may be okay. May God favor Riaga na mission yenye ako nayo ikamilike vizuri guys. So mimi am shocked because of what is happening. Tuliweza kuona pale hivyo Riaga Mungu alimwezesha wakaweza kuondoka one on one from Nairobi to Kisumu. And after they reached home right on time, waliweza kupata nyumba iko empty. Of which mwenye amekuwa akifuatilia Riaga tuliweza kuona amevanishia mamake nyumba, yeye ndo alimjengea. So hiyo nyumba ilikuwa full, ilikuwa na vitu. But to the shock, tuliweza kuona after amefika pale hivyo home na the team, waliweza kupata nyumba iko open and there was nothing. There was totally nothing in the house. Little did they know, oh my God, the betrayer. Little did they know the betrayer was just in the same house and they are not seeing him. They couldn't see him. Oh my God. Hey, lakini Mungu si Kamau. God is not like human. My people, let me tell you, never joke with a man of God. Mliona aje? Hata kama Riaga alikuwa na ile huzuni, hata kama alikuwa na ile mawazo mingi, waliweza kuomba Mungu na God akaweza kumtumia na kumfafanulia what is happening. Na hapo ndo tuliweza kuona Riaga akidirect the team, you should get back again into that house and search it thoroughly. Na pale hivyo after walirudi mara ya pili in the same same house, ndo waligundua ya kuwa kuna mtu huko juu mwenye alikuwa amejiseti na petroli iko hapo. But the big question ni, kwa sababu hawako wametoka pale hivyo, huyo mjamaa alipitia wapi? The first time wakisearch hakukuwa na petroli kwa hiyo nyumba. Hiyo petroli mjamaa alipitishia wapi? Mimi najiuliza maswali mingi guys. Huyo mtu alipitishia wapi ile petroli alikuwa anataka kuchoma nayo? My loves, hebu tumuombeni Riaga. Riaga, tunakuombea Mungu. Mimi personally I'm praying God for you. Hata sasa hivi before nilale, mimi lazima ni aki, for you YouTubers who are going through a lot, mimi I'm praying God so much for you to have peace and for everything to be okay. Tunaambiangwa hizi vita sio vyetu, ni mambo tu inatukuta and we have to overcome all because of God. With God everything is possible. So let's stay tuned ndo tuendelee kuona what was happening. Usisahau kuwatch until the end. So kwa hizo harakati after waliweza kushika huo kijana, Riaga aliweza kuunganishwa na DCI mmoja from Kisumu by our beloved Frederick. Aliweza kumconnect na DCI mmoja from Kisumu, of which tuliweza kuona pale hivyo huyo DCI aliweza kuwaunga mkono na kuwapa ya kuwa atawasaidia kwa hii mishoni. Little did we know, oh my God, he was the boss kwa hawa magaidi. Little did we know alikuwa boss wa hawa magaidi. Little did we know yeye ndo alikuwa boss wa hawa magaidi. 'Cause tell me why, hatukatai kijana anakosa kuongea, hatukatai magaidi, hiyo ndio maisha yao. Ni kama wanakuanga wameapa, they should not betray each one of them. So huu kijana, yani ni mpango tu ilikuwa jamani. Ni mpango tu ilikuwa jamani. 'Cause tell me why huyu DCI tuliona vizuri pale ameweza kushoot kijana.
Na hakuna kushoot alishoot. Ilikuwa rubber bullet. What happened? Si ndio kazi Charles alikuwa anafanya huko na magaidi. Finally, aliweza kufichuka pale hivyo na kutuambia ya kuwa hakuwa yua mtu hata mmoja. The same case happening to this DCI. DCI tumesikia vizuri amekuja kusaidia. Yeye mwenyewe akasema, "I just need only 50K and I'll help you out in this mission." Hmm? Mtu anakuja kupiga mtu risasi, kesho yake mnapatana na huyo mtu. Risasi ya matako. Alafu unapatana na mtu akitembea kwa barabara. Guys, is this fair? Is this fair? Yani like you're working with a betrayer. You're working with a betrayer. So, my loves, let's stay tuned. Tuone the next episode what will happen. Juu pale hivyo tumeacha kina Riaga, they are like they have known where the girl is. They already got the location where the girl was hiding. So let's just wait and see what will happen. My love, see you in the next video. Bye bye.